Kibaki. Na usimamizi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi umetishia kuanza mgomo hapo kesho iwapo usimamizi wa chuo hicho hautachukua hatua ya kuboresha mazingira ya chuo hicho. Wakizungumza na wanahabari mapema leo, wanafunzi hao wamesikitikia mazingira chafu ya baadhi ya maeneo ya taasisi hiyo ikiwemo vyoo na vyumba chafu wanamolala, wakidai kuwa lalama zao hazijaangaziwa na kutatuliwa au hata hatua yoyote kuchukuliwa. Aidha, wanafunzi hao wanataka mabadiliko ya uongozi wa chuo hicho ambao wanasema ndiyo sababu kubwa ya kutokuwa na mwelekeo unaofaa.
We call for the maintenance and renovation of our premises as had been agreed. These things have been issued to us, and we have health hazards in the hostels, and we call for the school to bring change to our institution. We stand in full support of the council's decision to appoint Professor Ayub Gitau, an engineer who is well versed with construction.
There is a new VC that is coming in acting capacity. All we have to say is that we need a seamless regime change, because most of the problems that disturb the students come from such issues.
It's very unacceptable to the students being subject to the filthy and sanitary living conditions.
If there will be a meet sit-up tomorrow by the CS, and we are putting this one direct to the President of the Republic, if he cannot come and address this issue, tomorrow these roads will not be passable. We shall titrate violence in small droplets, measurable and accurately. And tomorrow we are going to move with speed to the office of the Vice Chancellor, office of Dean of Students, and we are going to lock those offices. We will take them to students' hostel so that they can clean those messes.
Na tukisalia katika masuala ya elimu vyuoni, vyuo vikuu vya Kabarak na